Karibu sana, tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Kumbuka jana ilikuwa ni siku ya wananchi ambapo waliweza kucheza mchezo dhidi ya Zanaco, ambapo klabu ya Young Africa iliweza kuibuka na bao moja huku Zanaco ikiwa imeibuka na bao mbili, ikiwa ni siku ambayo iliweza kuwa historia kwa klabu ya Yanga mara baada ya kujaza uwanja wa Mkapa na kuonyesha kile ambacho wanachokisema kila siku kwamba wao wana watu na watu ndio walifanya kuweza kujazwa kwa uwanja wa Mkapa. Lakini pia ikumbukwe pia rekodi nyingine ikavunjwa kwamba mmejaza watu na bado mkatoka na kichapo cha bao 2-1. Lakini mara baada ya mchezo kutamatika baina ya Yanga pamoja na Zanaco, tuliweza kuzungumza na baadhi ya nyota wa kikosi cha Zambia ambapo ni Kelvin Kapumbu, ambapo ameweza kusema kuwa anaweza kuja kucheza ndani ya Ligi Kuu Tanzania katika moja ya timu mbili kubwa kati ya Yanga ama Simba ikiwa Mungu atapenda. Lakini nyota huyo jana Agosti 29 alizima furaha ya Yanga katika mchezo wa kilele cha wiki ya wananchi baada ya kufunga bao la ushindi dakika 76 na kufanya ubao uwanja wa Mkapa kusoma Yanga 1 huku Zanaco ikiwa imesoma 2, huku Kelvin Kapumbu akiwa ameongoza au akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameshika jina kubwa mara baada ya mchezo kukamilika, tofauti na kile ambacho tulitazamia kwamba mara baada ya siku au kutamatika kwa wiki ya wananchi tunaweza kusema Yanga ingekuwa imeshika nafasi kubwa hatamu katika midomo ya watu, lakini Kelvin Kapumbu amekuwa ni miongoni mwa watu ambao ndio wameshika hatamu katika midomo ya watu, huku baadhi ya viongozi kutoka klabu ya Wekundu Msimbazi Simba wakiwa wanatamani kufanya mazungumzo na mchezaji huyo, tukiachilia mbali Moses Phiri ambaye alikuwa akihusishwa sana kuweza kuja kuchezea katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, lakini Kelvin Kapumbu ameonekana kwa siku ya jana mara baada ya mchezo kutamatika kuwa akitamaniwa na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, huku Young Africa nao wakijitahidi kutaka au kutafuta namna ya kuweza kufanya naye mazungumzo kwa ajili ya kubaki ndani ya klabu ya Wekundu ya klabu ya Young Africa, lakini klabu ya Wekundu Msimbazi Simba nao wakiwa wanaendelea kumnyemelea kwa ajili ya kumpata mchezaji huyo. Lakini yeye mwenyewe ameweza kusema anatarajia kujiunga ndani ya Ligi Kuu Tanzania katika moja ya timu mbili kubwa kati ya Yanga au Simba, kutokana na kile ambacho ameweza kukitazamia mara baada ya kuweza kutua ndani ya wananchi na kuweza kutazamia kile ambacho kimeendelea. Lakini kulikuwa kuna maneno ya watu na baadhi ya vitu kuhusiana na mchezo wa jana, lakini pia baadhi ya wachezaji wakiwa wanaendelea kusema kwamba miongoni mwa kitu ambacho wameweza kukitazamia ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba wanashindwa kupata matokeo mazuri kutokana na kile ambacho hawachezi kwa utimu, yani kila mmoja anatamani kuonesha kiwango chake. Wanasahau kwamba timu ni timu na ukiwa uwanjani unapaswa kuungana kwa pamoja na kuonesha kile ambacho ni bora. Hicho ndicho ambacho wameweza kukitazamia ndani ya klabu ya Yanga mara baada ya mchezo kutamatika. Lakini kubwa zaidi, jana wananchi wamefanya yao na wameweza kuonesha kile ambacho ni bora zaidi na kuonesha kwamba ni kweli wana watu, na huku pia Haji Sunday Manara akiweza kusema kwamba yeye anachofurahia ile ilikuwa ni mchezo wa kirafiki na sio mchezo wa mashindano. Kubwa zaidi ni kuonesha kile ambacho alikuwa amekitazamia na kimefanyika kwa ukubwa zaidi, kuonyesha kwamba wao wana watu, hawa watu wengine wao wana viatu, akiwa anamaanisha ni klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Kilichobaki ni kutazamia kuhusiana na Simba Day ambapo itakamilika pale Septemba 19. Cha msingi endelea kutufuatilia ndani ya Extra Online TV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo, lakini pia unaweza kudondosha maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza. Tutasoma pale ambapo tutapata nafasi ya kuzisoma, basi nawe tuandikie pasina shaka, sisi tutasoma bila bayana yoyote.